Bado tunazidi kuendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamewahi kufanya kazi na mtangazaji maarufu Tanzania ambaye amefanya kazi kwenye vituo mbalimbali vya radio Tanzania. Kama unakumbuka, alishawahi kufanya kazi kwenye Radio Free Africa, lakini pia amefanya kazi Clouds Media, lakini pia amefanya kazi Times FM. Miongoni mwa watu ambao kipindi cha nyuma pia alikuwa naye tangu Radio Free Africa pamoja na Godfrey Kusolwa ambaye sasa hivi yuko Clouds, lakini pia walishawahi kufanya naye kazi hapo hapo Clouds, alikuwa anafanya kazi pale. Sasa tutazungumza naye hapa aweze kushare na yeye vitu viwili vitatu. Kaka salama.
Salama. Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu.
Kwanza pole sana.
Mtihani, Mungu katupa mitihani, inakuwa ngumu kukubali, lakini muda unavyozidi kwenda mbele, unakubaliana na hali na unashukuru Mwenyezi Mungu, unajenga matumaini mapya na kuwa na subira. Hilo ndio.
Okay, ulifahamiana na Fredwa kwa kipindi gani? Kipindi ukiwa Radio Free Africa au ilikuwaje?
Fredi naweza kusema tangu mwanzoni mwa miaka 2000. Kwa naweza kusema karibu miaka 16, sijui 17, 18, sasa mwanzoni mwa miaka 2000 mwanzoni kabisa. Na mimi nilikuwa nafikiri Fredwa alinikuta mimi naondoka mwaka 2001. 2003, 2003. Na baadaye nikawa nimetoka, nikawa najaribu kutafuta masomo, lakini nilivyorudi baadaye mwaka 2007 na 7 na 8, ndio tukakutana na kujenga sasa ile timu kubwa. Lakini mwanzoni wakati anakuja mimi sikuwepo pale. Sahara Media, nazungumzia RFA, Kiss FM na wakati ulikuwa na gazeti la Msanii Afrika. Kwa hiyo wakati anaingia sikuwepo, ila baadaye nikamkuta. Fredwa kwa kweli sina mengi ya kusema kwa sababu anajieleza. Ni moja kati ya watu ambao nimefanya kama mfanyakazi mwenzake, lakini pia kama meneja ya vipindi, kama bosi wangu pia. Na kumzungumzia tunaweza kusema ni mtu ambaye ana dira ya ubunifu. Ana dira kubwa sana ya ubunifu, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote kile kwa ajili ya kutengeneza maudhui ya kuvuta wasikilizaji au mtazamaji. Huo uwezo anao mkubwa sana, na ana uwezo wa kukushauri jambo zuri la kujenga, liwe la kazi au la nje ya kazi. Fredwa uwezo alikuwa nao, binafsi alikuwa nao, alikuwa ni rafiki, alikuwa ni kaka. Kwa hiyo unaweza kumzungumzia katika sehemu nyingi sana, na labda kikubwa pengine kilichotujenga urafiki pia mimi na Fredwa ni watu wa reggae. Hii ilitufanya tuwe karibu, sababu nakumbuka wakati ule RFA mwanzoni mwa miaka, mwishoni mwa miaka ya 90, kilikuwepo kipindi cha reggae. Na mwasisi nadhani wakati ule alikuwa Godwin Gondwe. Lakini akikuwa na nguvu sana. Baadaye nikaingia mimi, nikachukua kutoka kwa Gondwe. Na hatukuwa tunafanya Jumamosi, kwa siku kama dakika labda nusu saa hivi na siku ya kazi. Baadaye nilivyoondoka, kumbe Fredwa alikuwa anatamani ndoto kubwa ya hiyo program wakati anakuja RFA. Kwa wakati mimi naondoka ndio nikakuta Fredwa amefika pale na akaomba zaidi kwamba kipate muda, kiongezewe muda zaidi. Kwa hiyo kwa upande huo alifanikiwa sana hadi mimi niliporejea tena, na akanikaribisha tena, akaniambia tujenge mawazo makubwa ya kuhakikisha kwamba tuna shape vizuri kile kipindi na maudhui yake yawe makubwa na tupate ushawishi wa wasikilizaji wengi, na ndivyo ilivyokuwa. Kilikuwa kipindi kikubwa sana. Nakumbuka kuna wakati nilifanya mimi mwenyewe, kuna wakati alifanya yeye mwenyewe pia Fredwa, na mimi pia nikawa na uwezo wa kufanya vipindi vingine. Kwa hiyo tulikuwa timu, yeye ilitufanya tuwe timu kubwa ya pamoja mimi na yeye, ya kushare pamoja, kama tunashauriana kama ni kipindi, tunashauriana vitu vingine vya kufanya kwa ajili ya kazi. Kwa kikweli namfahamu kwa namna hiyo Fredi.
Kusolwa, wewe ni mtu ambaye unafanya current stories au habari ambazo ni za muda huo huo za mara kwa mara zile, na wakati Fredwa akiwa anafanya Clouds pale kwenye Power Breakfast pia na yeye alikuwa ni mambo hayo hayo. Labda ni kitu gani ambacho unahisi alikuwa ambacho ni cha ubunifu sana ambacho alikuwa nacho mtu mwingine sio rahisi sana kuwa nacho?
Fredwa naweza nikasema labda ndio falsafa pia ya mwenda zake Ruge. Fredwa alikuwa na uwezo wa kuthubutu.
Kufanya kitu ambacho mtu mwingine hudhani kwamba inawezekana. Alikuwa na uwezo wa kuja na maneno ya aina fulani ambao naamini kwamba ile neno, mimi nikisema ile neno kama sio zuri, lakini yeye alikuwa na audience yake, alikuwa anajua anachokisema kinaenda kwa nani, kinamfikia nani na kwa wakati gani. Kwa hiyo utofauti wake ni ule uwezo tu wa kuthubutu kutoka katika mpaka wa kawaida tu wa ule muktadha ambao mnaongelea pale. Huo alikuwa na jicho la namna hiyo, alikuwa na uwezo huo binafsi, hakuwa na muoga wa kuja na jambo jipya au hata kusema kitu ambacho kina mkanganyiko hata katika magazeti au katika habari fulani. Hakuwa muoga. Hasa katika uoga wake ni kusema ukweli. Alikuwa ni muumini sana wa kuchunguza, kutafiti na kuona hiki kitu ni cha haki, hiki kitu cha kweli, na ameshakifanyia utafiti mdogo. Kama ameridhika na ule utafiti hata mdogo, alikuwa na uwezo wa kusema bila uoga na bila kumuonea mtu mwingine au unaweza kusema kutomtendea haki mtu mwingine. Kwa hiyo Fredwa alikuwa jasiri. Kitu kubwa ni alikuwa na uwezo jasiri kama mwenyewe alivyo, na nafikiri alikuwa anajisema wazi kwa sababu yeye ni energy. Alikuwa na nguvu. Nafikiri hii ambayo naiona kwake Fredwa kwa muda huu ambao tumekuwa naye hata katika vipindi vya current affairs. Na watu walifikiri labda Fredwa alikuwa na uwezo katika vipindi vya burudani tu. Mimi nimekaa na Fredwa nje ya vipindi vya burudani. Ni mtu ambaye ana uwezo. Hata leo naamini Fredwa angeambiwa asome habari alikuwa na uwezo. Na mara zote alikuwa ananiambia, Kusolwa, tuna uwezo wa kufanya chochote kile, imradi wewe ni mwandishi wa habari au wewe ni mtangazaji au wewe ni mwasilishaji au wewe ni mtu wa namna hii katika media, una uwezo wa kufanya kitu chochote nje ya hicho unachokifanya. Alikuwa anaamini kwamba kila binadamu amejaliwa vitu vingi vya kufanya.